What up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na mbogi. Yeah, yeah. Hope mko fiti. Cheki hapo subscription iko sawa, comment and then comment hapo ku like. Yeah, ta get back to you. So nataka tubonge history ya ODM na UDA. Yeah, cheki hapo ameamua kusukuma gava implement MOU wenye alikuwa ameagree. Sifuna kama kawa ndiye anasomanga hizo ma statements. Every time anakuanga ameuma nje akisoma hizo statements, yani hakuangi in the mood. Cheki, si kama vile unacheki vile kwa Citizen vilikuwa amechangamka. Hey manze jo, hey, it feels hard to be him right now. But hapo anaingiza pia, so it's good, it's good. So kama vile Sifuna alikuwa Citizen, one minute anakashifu gava, next minute ndiye huyo anasoma statements. So it seems ni party, msimamo ya party lazima I insist nayo, nasema vile party inataka ama wamrushe nje. Unajua pia kuna wasee wengi sana wanamsukuma. So kwa piga ka reference hapa, yes, MOU agreement hii between UDA na ODM, ha? So tunataka kujua mostly nini hii yenye wanataka kuimplement kwa hii MOU. Najua kama wengi pia mimi sikuwa najua, ilibidi nimepiga ka research nikaipitia, na tutapitia hizo points kama 10 zenye wanataka gava implement, si ndio hiyo sasa? Lapi ya kwanza semaje? Implementation of NADCO report. By the way, NADCO report ni ile report ilikuwa inasema opposition, official opposition party wakuwe na ofisi, opposition leader akuange na ofisi yake na staff fulani. The fact that hii NADCO report watu ukiresearch hata unapata ni document kingine kwa na pages mob. So that means whatever they are hiding there, na ndio wana benefit. That's what it gives me. Pia nimepiga piga research nikaipitia pitia, literally wao ndio tu wanajililia story in opposition, pia wanataka kukulia. So hiyo ndio point ya kwanza, implementation of NADCO report. Ya pili ni insisting in all phase of the public life. So hiyo bado nitapiga research, sijairada vizuri. Ya tatu ni protecting and strengthening the devolution. So hii devolution anasema pesa ya si ndio inaitangwa majimbo, pesa ifike huko ma rural areas. So ndio anasema ikuwe implemented and ikuwe strengthened. Ya tatu anasema nini? Promoting and protecting the livelihood of young people. So hii promoting and protecting livelihood of young people, it's funny, was time wase walikuwa wanaangushwa na maandamano na nini, baba hakuwa na bonga, and now they are out there saying they want to promote and protect the livelihood of young people. Ya tano anasema nini? Leadership and integrity. Haya, tuende ya sita, right to peaceful assembly and protest and compensation of all pending claims. So hii ya sita wanasema ni right to peaceful assembly. Sema wase wakienda maandamano wache waandamane peacefully bila intervention ya makarao na nini na nini. Alafu ndio wanasema pia compensation of all pending claims. So far sijasikia mtu yoyote amekuwa compensated. Normally hii ni hizi tu Ruto anatoa mita, anatoa dongapi hapa, mita 2, mita 1, but hiyo si compensation. Mostly anatoa na ni during burials, so anatoa ni kama ya kusimamia mazishi na nini, but hawa watu wote so far sijasikia mtu yote amekuwa compensated. Na cheki, tuende ya saba, national debt to be audited na all nini, hiyo national debt ikuwe audited na waseme ni do ngapi walipewa na walitumia na nini. Na cheki juu sasa unajua pia gava day in day out tunaamka tu mabillions zina miss eCitizen nini, so wanataka kujua how much debt wamechukua na imekutumika ikifanya nini. So hiyo ndio point ya ngapi? Ya saba. Point ya nane ni nini? Fight against corruption. So hapa wanasema gava kazi ni kubonga wakikashifu corruption, but day in day out manze do inaenda missing. eCitizen do imeenda missing. SHA na SHIF do inaenda missing. Wakuja kwa museum do inaenda missing. Tourism the same thing, do inaenda missing. Tukienda kwa eCitizen wacha tu do pia bado inaenda missing. So ndio wanasema gava iko ina take action against corruption, but sasa ita take aje action na wenye wanafaa take action ndio wanaiba? So manze hii MOU yao yote ukiipitia is shit that sijui hata wame come up nayo aje.
Cause hizi vitu zote ni vitu gava inafaa kuwa ikifanya, but wafanyi shit. Hiyo ni ya ngapi? Hiyo ni ya nane. Hiyo ilikuwa ni fight against corruption and take action. Ninth, tisa, inasema ni stop wastage of public resources and promote government efficiency. Public resources, machopa ndizo tu wase wanaland nazo. Karibu kila place wanaenda ni nini? Wanaenda na machopa kama ngapi? Kama saba, mahelikopta kama saba. Plus kuna empowerment, hizi ni do ya gava pia tuko wasted. Manze jo. Sasa point ya 10 ni nini? Promoting the sovereignty of the people, the rule of law and constitutionalism. So wanasema constitution in short ikuwe followed to the latter. But sasa it's funny because hii gava tangu ikame through hakuna shit wamekuwa wakifollow. Hivyo wanapewa court orders wafuati, wakiambiwa hii imepingwa na high court asikii, akiambiwa hii ilikuwa nini, affordable housing zilikuwa zimesimamishwa asikii, SHIF na SHA bado asikii. Manze zile stuff zote Ruto anadu zinauma tu nje, zinauma tu nje, na hakuna shit yote ana follow. So wa follow constitution, wame create positions zenye hata hazifai kama ya Musalia, of which Musalia naye ndio huyo ati akiwa 28 alikuwa cabinet secretary, alikuwa kwa cabinet, alikuwa cabinet secretary, I think alikuwa cabinet sijui kaa nani until today. Sasa yeye bado ako cabinet na hakuna shit yote ashaifanya. Kwa hiyo yote anaweza tuambia mimi ndio nilifanya hii shit, mimi ndio nilifanya hii kitu ifanyike, hakuna shit. Manze jo Musalia jo, hata watu wa kwake wanalia jo. Nalia vile all this long amekuwa cabinet since akiwa 28 years. Kwa sababu anasema walizaliwa akampata kwa cabinet until leo akatoka hapo cabinet na hakuna kitu yote watu wanapata jo. Kuna delivery, hakuna shit yoyote yenye wanapata. So as per ODM, Sifuna akisoma hiyo statement alisema hii MOU haijai kuwa implemented cause committee haikuwa, hakukuwa na mtu wa kuenforce committee wakuwe hapo wana attend hizo vitu zote ku make sure ziko implemented. So ndio alikuwa anasema from now henceforth wameagree na gava na wako ndani ndani tena sana, wakisema wanafanya kazi na UDA, Kenya Kwanza government, to make sure that the MOU is implemented. But another question is, to whose benefit is it being implemented? Na watafuata hizi vitu zote, hizi vitu zenye wamesema, hizi kuaudit ma debt, hizi fight against corruption, na wengine wao hata wako involved, stop wastage of public resources and promote government efficiency, wengine wao wako involved. Wao ndio wanajipea makazi kufuata constitution, wao ndio wafuati. Manze jo, I don't think hii nini yote itakuwa na any outcome. What I think is ni kipindi tu anatupigisha. Maybe Sifuna baada after kuwadunga juzi, kwa juzi akiwa citizen, maybe wakaamua pia it's time to make a statement tuoneshane either tuko pamoja ama tuko pamoja. And yeah, he had to come out and read the statement na akiwa amezungukwa na wase wa ODM hapo. So NADCO report hii nitaipigia research. I would like to know what is it about because as per what I'm reading, hiyo ndio point ya kwanza, na hiyo tu ndio inakuwa tu implementation of NADCO report. No more details wanapeana, wanasema tu iko implemented, but what is it containing the NADCO report? Nikienda kuangalia ni document kingine kibigi, lakini nitaipitia polepole, nitaichambua, nitakuwa napeleka na rada. Yeah, so let's wait and see what will be the outcome, kama hiyo committee itaketi ama pia ni vipindi tu wanapiga. So that one was reacting to the MOU ya jana na from what Sifuna said the other day, kisema hata anaweza taka ODM na nini na nini. Kuna mse pia akasema kuna mse tunaogopa tuwezi mtoa, but seems at the end of the day wanakujanga wanamshika hostage, asome ma statement hapo. It's very funny. Anyway, to other stories. Nimekuwa nimecheki story ya Expressway, wanasema Uhuru all along kumbe amekuwa akikulia. Na nakumbuka akiwa kwa gava, akiwa preso, alikuwa anasema ile bill of conflict of interest haikuwa juu ilikuja kupitishwa time Ruto ako. But the funny thing is ile project alipiga ya mwisho, kampuni yake ndio ilikuwa inapiga hiyo works. So wakisema allegedly wase kampuni ilikuwa hapo on the place of wow, kina hiyo farm yao Uhuru family, na hapo ndipo wanakulia. Na the funny thing ni ati pia wataki kulipa tax, So wanataka tu kutupigisha PE hapo. Sisi ndio tunapiga PE, tunalipa madeni. So to our surprise, tuliekewa deni na hii deni ni Uhuru ndio anakulia hapo. So na the amount is coming to billions, ni domob sana. So I don't know what's going on. So let's see how it rolls out. Na nashindwa mbona hii story imetokea saa hizi. The fact that Uhuru ndio alifanya hii shit yote na kampuni yake Karan, nashangaa sana. Alafu kuna Jane Kihika. Nakumbuka ule mother wa Naivasha on episode, kuna episode fulani tulipiganga story yake. Alikuwa ameshikwa Naivasha akapelekwa Nairobi, akaambiwa kesi yake iko huko. So amekuwa charged na nini hiyo? Amekuwa charged na disturbing comments after Sabasaba. So kuna comments alimake up after Sabasaba that so ndio anakuwa arrested, akakuwa arrested back then. So saizi ndio ameambiwa kuna case to answer. Naona juu alikuwa amedai ati state sasa government ilikuwa imepeleka magoons Naivasha wavuruge. Na cheki. So ndio maana akaendewa na akachajiwa na incitement charges. Na cheki. So koti imesema hivyo ndio kitu namcharge nayo. So lawyer wake naye akadai ni aje, tunasonga high court, lazima tu fight this kind of charges. Kwa sasa wakianza kucharge kama ni member of parliament anakuwa charged juu ya kusema hivyo. Na sisi wengine hapa nje si watatusukuma mbaya sana. So ikakuwa ni bado wana move to high court ku nini kufight hiyo decision ya court to charge her with incitement charges. Nacheki. So alafu nacheki wasee wameamua Passaris aishia hivyo, mwambie ishia place fulani. So Passaris na yeye ngori ilimwangukia, aliamua kuwa spokesperson wa gava. Yeye ndio anarushiwa tu vitu tu vitu aseme seme. Mara ya kwanza akuja akasema yeye DIG walikuwa na yeye hawezi fanya shit kama hiyo, yeye hiyo time yote hata hakuwa anajua nini na happen. Na cheki wasee wakamvuruga kidogo akasalimiwa. Tena sasa akarudi tena na bill. So tukichambua hii bill yake inaitwa Passaris bill. Huyu ni anakonga women representative wa Nairobi. Na cheki. The bill ni ya kuregulate protest na demonstrations the whole country. Haya. So kuna points kadhaa yeye aliraise akiput hii bill, and I think alipost picha fulani hapo akisubmit the bill. I think it's already submitted. So the bill in short ilikuwa na contain vitu kama hizi. Haya. Ilikuwa inasema define public meetings and protest. So wanataka ikuwa na clear definition ya public meetings na protest. Check. Number 2 alikuwa anasema nini? Introduce designated demonstration zones. Naona na zikuwa gazetted by the county government and the national government. That means kama within Nairobi maandamano maybe ikuwe banned. So ikuwe Nairobi hakuna demonstration zone, hakuna kuingia town time ya demonstration. Na cheki. So wanataka kuweka hizo, there are places where you can demonstrate na kuna place huwezi demonstrate. Na cheki. So ya tatu ni nini hiyo? Prohibit gathering within 100 meters of key government infrastructures. Hiyo ni kama nini? Kama parliament, kama courts. So within state house, within hizo places hamwezi enda demonstration. So if mnapiga bill fulani ati mnataka kwenda ndio isipitishwe ama ma MPs watusikii, huwezi enda hapo parliament hapo nje. So that is what they want to do. Within 100 meters of all key government infrastructures, hakuna cool demonstrations. Aya, ya nne ni gani? Ni prescribe penalties for violators of the law. So itakuwa ni mume violate, tuseme washapitisha, hakuna kuhold demonstration within 100 meters of key government infrastructures. Alafu tena wasee waende hapo, hao wasee wakishikwa kutakuwa na penalties zenye watakuwa na gongo nazo. So the question is how much will be the penalties? Na vile Kasongo atupeleka kama watu wa nini walikuwa wanapigwa how much 50K ama 100 Gs wale wasee wa terrorism. So tuna imagine hii wataiweka dongapi? We can only expect it to go to worse and worse and worse. So wasee washapeana petition ya kusema Passaris atolewe, na hii ndio itakuwa the first successful recall of a sitting member of parliament if it go through. So what happened ni ishakuwa submitted kwa IEBC, Na IEBC wakasema wanaipitia, alafu wa get back wajue ni aje kama watamrecall. If she's recalled, she'll be the first sitting member of parliament to have been recalled. Sasa since sisi ndio tulikupea hiyo kazi, pia tunaweza ichukua, ndio pia wengine wajue ni aje rada ni chafu. Ndio hiyo sasa. So wase wengine wakatokea hapo pia wakasema reason wanamrecall specifically ni juu ya the bill. Hiyo bill alipeleka huko hivyo parliament. Na kitu ya pili, he never consulted people who elected her to the position ndio apeleke bill kaa hiyo. Hiyo alikaa tu chini sijui na kina nani wakamupeleka hiyo bill. So ya tatu ni nini? Cause ana push for more police power and not for the people. So wase wanadai yeye ana push gava ikuwe ina sukuma wasee time ya maandamano. Na I think pia kwa hiyo bill kutakuwa na hizo ma restrictions. So unaona vile wana restrict 100 meters away from all government infrastructures. That means makarao watakuwa wamemwagwa. And if anybody comes near, wanatumia extreme force. Unaona? So alafu ni did not talk during the people being killed. Time ya maandamano, hii time yote wase walikuwa wanaangushwa. Passaris alikuwa amenyamaza tu. So let's see how it goes. Maybe atachomolewa. Acha tuone vile inaenda. IEBC wata get back waseme petition kumeendaje. Yeah, and we see. Yeye ndiye atakuwa member of parliament wa kwanza kuwa recalled. Alafu tuone ni aje. So in another stories, nacheki Ruto pia juzi ametokea amesema free education itakuwa na lazima ikue. So unashangaa CS anasema hatuna do, ile do tuko nayo haiwezi tosha. President anasema hapana, hakuna kitu kama hiyo, lazima watu wasome bure. So unashangaa ni nini? Why are they not reading from the same script? So as it stands, wataweza kunini education vizuri. So hiyo maybe tungoja tucheki vile kutaenda. And CAF ndio inaenda kuanza. So ikianza already washasema game ya kwanza ya DRC, Democratic Republic of Congo na Kenya, tickets have been sold out. Steady, isha tiko zote zishaisha. Nilicheki Bien hapo akimotivate maboys wachangamke during the games. Lazima wajue sisi ndio host, lazima tuwatwange. Wakienda nyumbani wanaenda wakisema walipatana na wale wabaya. So hopefully all the best, inshallah tutapiga hawa wase. Can't wait to watch your game, tuone vile itakuwa, vile wase watakuwa na perform hapa na pale. And yeah, we see how it is. So from that, wase kila mtu akumkange tu. Election ikifika ni kutokea kuvote. Wherever you are, kama uko diaspora, uko wapi, kila place kuna embassy ya Kenya, lazima wasee wa vote, wasee uvote. Tokea hapo na voters card ama passport. Tutacheki tu when the time comes, niko sure embassy wata update your stuff. Tokea hapo uvote, choose your leader bana. Tumekuwa tukinyamaza for so long. The fact being that hata mimi sijai vote, unaona? Na the funny thing is ningetake watu kwa place ya kuvote. And mimi hata sikushughulika kuchukua voters card. Manze hata ndio nilikuwa nakaa nashindwa what the fuck was nini ilikuwa mbaya na mimi. Tunaenda hadi huko tunapanga line msee. Tunaweza enda hapo 6 tupange line to vote saa 5 and mi si vote. Wasa kinge mimi niko tu hapo na chila. Sasa mmevote, mmevote, haya tupige riba. So round hii to make sure tumevote, tumetokelezea, kura yako ndio sauti yako. Je, jo. All along sikuwa idhani, even it's never clicked in my mind story na kuvote. But literally it's very important. Whoever is up there inatu affect sisi wote hadi huku chini. So acha tutokee, wasee watatokea wavote, tuone vile kutaenda. Yeah. Alafu tena anacheki Sudi alikuwa anasema nani? Tangu aje SG wa ODM alikuwa anaitisha ni 300 million. Kaya mama yangu, 300 million manzejo. Can you imagine? Hey, 300 million hapo umekafunga mbaya. Sio inaweza kuwa do fiti. Lakini sasa was it true aliyoitisha hiyo do? Ndio aanze kupigana na gava hivi, walimkazia. Sudi akisema walimkazia na waweze mpe hiyo do. But is it true alitishanga such kind of an amount? Na hivyo alitishanga, can we trust him bana? Sifuna amekuwa hapa nje akipigania Hata ile time ya parliament 25th unacheki pia alikuwa hapo nje akiambia makarao waache kushoot wasee. So we never know, anaweza kuwa pia wameamua kumchomea, unaona. Juu pia kukama, I don't think I'd come out kudeny or anything. But let's see how it goes. So far wanamsukuma vizuri. And by the way, I don't know you guys if mlicheki nani Natembeya. The word out there is Murkomen alikuwa ametumwa kubonga na Natembeya ashikane mkono na Ruto jump to the other side. It seems like mini noma si noma is anayumba yumba. I don't think he'll be chosen. The rumors are there that maybe possibly atakuwa chosen again to run in 2027. So since ana ile umfu na kupull crowds, I think sidhani atakuwa on 2027. So the options wana gamble, word in the street ni Gladys Wanga, if not Natembeya. So maybe let's say Murkomen alikuwa ameenda kucheki Natembeya juu ya hiyo story, akimwambia ni aje si ruka kwa hii ship ingine, hii ingine ina sink. And the rumor has it, I saw somewhere wakisema alikuwa amepewa 4.5 billion. Nikakuwa like shit, 4.5 billion. Hiyo hata siwezi fikiria. Na hii ni kulanga hii time ya election, wewe tuta campaign tutapiga, wewe kula hii. Hebu imagine 4.5. Sidhani niko shida niko nazo hazinikubali niondoke doka hiyo. Acha hata doka hiyo, kuna do siwezi iondoke na shida niko nazo, unaona. So I think yeah. So anyway, for to do once, to do good for once, I think he has a very good chance Natembeya ku create a good political nini yake. So I think it would be better if he doesn't join Ruto kwa gava yake, 'cause ikisink watasink na yeye pia. So I think akiangalia Ruto akiangalia ma DVD na ule speaker wana say kubwa kama Natembeya. So naye Natembeya it seems like alidai siko huko juu pia alikame out na akasema Murkomen alikuwa amekaa kutembea tu, siasa alikuwa amekaa kutembea, na kama kawaida kama kutembea lazima akasalimia governor. So na hapo tu hapo hivyo pia akasema I'm insisting that mi bado niko kwa mi niko opposition, siendi pande yao, mi niko hii pande ingine, lazima tumtoe. So if at all he still stands with us, time will tell. Najua tu time will tell. And then tuone vile kunaenda. It could be very sad if anaweza jump huko na vile amekuwa akipiga kina nani wakishiba wasumbui, that is ma DVD na speaker hapo Weta, vile amekuwa akiwatwanga na Ruto pia amekuwa akimpiga mbaya. So if he jumps to the other side itakuwa like, yeah, what do you stand for? So I don't think Natembeya will jump to the other side. Nacheki be a very good chance, yeah, kusimama hivyo. And maybe someone will choose him as a running mate. Anaweza kuwa deputy, hawezi kuwa mbaya. Seems like anaweza kuwa deputy mfiti. So anyway, how do you know? Time will tell. So hapa ni East Side. Hii episode inapigwa tu na one man. Yeah. So that is what I was thinking hapa hivi, nikafikiria tubonga hiyo story ya MOU, story ya Uhuru na hii story ya kina Natembeya. Yeah, so endeleeni kusubscribe hapo, like, comment, and share pia. Mbia mbogi kama tupige riba. Yeah. Ji kama K kama kawa. East Side hapa. Peace.